Kaimu mkuu wa chuo cha mafunzo ya awali cha askari magereza Kiwira, mrakibu mwandamizi wa jeshi la magereza Esther Buyombe anasema jukumu la jeshi la magereza ni kuwa karibu na jamii, hivyo wameamua kuchangia damu, kutoa misaada kwa wagonjwa na kufanya usafi, huku mwito ukitolewa kwa taasisi za serikali kusaidia jamii.
Wanalazwa hapa wanafunzi wetu, wanalazwa hapa watumishi. Kwa hiyo tukaona kwamba hii na sisi ni sehemu yetu ambayo tunapata na huduma na sisi, lakini vile vile na hata hiyo jamii, kwa sababu tunashirikiana na jamii, yaani katika urekebishaji wa wahalifu wetu tunashirikiana na jamii, haturekebishi peke yetu. Kwa hiyo hii hospitali ya Makandana inakusanya jamii yote ya wilaya ya Rungwe, wanatibiwa hapa. Kwa hiyo ilikuwa tunakwenda kumfuata mmoja mmoja kumuonyesha kwamba tuko pamoja naye, ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo tumeona kwa kufanya usafi hapa tunaisaidia hata jamii yote ya wilaya ya Rungwe kuja katika sehemu kupata matibabu sehemu safi.
Tuna jukumu kubwa la kushiriki na jamii kwenye mambo mbalimbali, ikiwa kwenye yale mahitaji ya msingi ya jamii, ikiwa pamoja na ushiriki wa usafi kwenye maeneo ya muhimu au yale yenye mahitaji kwa umma, lakini pia na mazingira mengine yenye mahitaji makubwa. Na pia ni muhimu zaidi kwa sababu tuna nguvu ya kutosha kwenda kushiriki kwenye maeneo yale ambayo yana changamoto mbalimbali. Na ukizingatia sisi ni sehemu kubwa ya jamii ambayo tunapaswa kuonyesha mchango moja kwa moja wa mazingira ya jamii.
Natoa wito kwa jamii na Watanzania kwa ujumla, ikiwa taasisi za serikali na taasisi za watu binafsi, kuwa na moyo wa kuja kutoa damu, kufanya usafi katika maeneo kama haya, pia kufanya matendo ya huruma, kwani wagonjwa wengi unakuta wana shida mbalimbali. Hivyo ukiwasaidia sabuni, nguo na vitu mbalimbali, madawa, inasaidia kwa jamii.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Tukuyu Makandana, Dr. Zablon Asumwisye amelishukuru jeshi la magereza na kudai kuwa hospitali hiyo ina uhitaji mkubwa wa damu.
Kuonesha kwamba nyinyi kama jeshi la magereza ni watu ambao mnakuwa pamoja na wanajamii. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinatuunganisha vizuri na tuwapongeze sana kwa hichi ambacho mmekifanyia na kuwatendea wananchi wa wilaya ya Rungwe. Uhitaji ni mkubwa, kwa katika hichi ambacho kinafanyika tunajua kuna watu mtakwenda kuwasaidia, wako majeruhi, wako kina mama wajawazito kule ambao wanahitaji damu. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo muhimu sana ambalo mmelifanya kwetu. Kundi kubwa ambalo lina uhitaji mkubwa wa damu na matumizi yao ni makubwa sana ni wakina mama wajawazito. Nitoe tu rai kwa Watanzania sana sana, wananchi wa Rungwe, tuendelee kuwa na moyo wa kizalendo na moyo wa kishujaa, kuendelea kuona na kujua kwamba damu ni hitaji muhimu na kila mtu anaweza akahitaji damu kwa wakati tofauti tofauti.
Maadhimisho haya yenye kauli mbiu inayosema ushirikiano wa jeshi la magereza na jamii kwa urekebu wenye tija yameadhimishwa kwa ushirikiano na chuo cha magereza Kiwira pamoja na gereza la Tukuyu. Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.